Kwa majina ninaitwa Leonard Singo, ni kaimu katibu wa uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa. Wote mnafahamu miaka 5 Rais Magufuli tumeshuhudia mengi. Ni wajibu wetu kusema, lakini pia wananchi wameyasema na ni mashahidi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimewatendea mazuri kupitia serikali yake ya awamu ya tano. Tumeshuhudia dhamira ya dhati na falsafa ya Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani mpaka leo hii, ambako alisema serikali yake ni ya kazi, hapa ni kazi tu. Tumeshuhudia kero sugu zikipatiwa majawabu toka Rais Magufuli aingie madarakani mpaka leo hakuna maandamano ya wanafunzi. Tafsiri yake ni kwamba elimu bure mpaka chuo kikuu, wanafunzi wanapata mikopo kwa wakati, hakuna migomo. Lazima tuipongeze awamu ya tano chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais amekuwa mzalendo na amekumbuka alipotoka. Hakika huyu ni Mtanzania halisi. Lazima tutumie fursa hii kumpongeza. Lakini ninyi wote ni mashahidi. Zamani sisi wote tunafahamu serikali haiwezi kuajiri kila mtu hapa. Asilimia 20 ya watu wako mijini, 80 wako vijijini, wakulima na wafugaji. Wale walioko mijini kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wale mama ntilie. Tangu Rais Magufuli aingie madarakani hakuna kunyanyaswa katika serikali hii. Hili tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwetu sisi hii ni faraja kubwa sana. Hakika Rais Magufuli kweli hajatuangusha. Tunampongeza sana kwa kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati ambako leo hii hatuwezi tukakaa kimya. Sisi kama vijana lazima tutoke hadharani tumpongeze kwa kazi kubwa aliyofanya katika miaka hii mitano. Lakini ndugu zangu, niseme tu wazi, kuna jambo ambalo wengi wameliona kama limekuja tu hivi, sio kitu cha bahati mbaya hata kidogo. Kuongezeka kwa mapato. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani tulikuwa tunakusanya bilioni 850, lakini sasa hivi kwa wastani ni trilioni 1.5, na kuna wakati miezi inavunja rekodi mpaka trilioni 1.9 kasoro mbili pale. Tumeshuhudia haya, ni mafanikio makubwa sana. Lakini zao lake ni nini? Ni kwa sababu Rais Magufuli alipoingia madarakani alisema kabisa wazi hana mdhara kabisa na swala la rushwa. Alipoingia madarakani nchi yetu kwa takwimu za kimataifa, mapambano dhidi ya rushwa duniani tulikuwa nchi ya 117. Lakini ameingia tu leo Rais Magufuli tulishuka mpaka 103 na hatimaye tuko nafasi ya 96. Haya ni mafanikio makubwa sana katika vita dhidi ya rushwa. Na niseme tu wazi kwamba ni rais ambaye amesema wazi kabisa hana msamaha na wala rushwa na hana mzaha katika kulinda rasilimali iliyopelekea mpaka sekta ya madini kuinuka kutoka kukusanya bilioni 146 mpaka bilioni 471. Juzi mmeona tumevunja rekodi. Hii ni kwa sababu ya dhamira ya dhati ya Rais Magufuli kulinda rasilimali ziwanufaishe wanyonge, ziwanufaishe wa Tanzania kwa maslahi mapana ya taifa letu. Miradi mikubwa mnayoiona, lazima tumpongeze Rais Magufuli, amefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sambamba na hilo ni kiongozi ambaye ni wa kaliba ya tofauti kidogo, msimamo binafsi, kwa sababu yeye ndiye aliyeapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu tunataka demokrasia, tumeshuhudia vitu vikubwa katika taifa letu. Juzi mmeshuhudia kwa mara ya kwanza dunia nzima inamzungumzia Rais Magufuli, mapambano dhidi ya corona. Rais Magufuli alisema wazi kabisa, hatuwezi kufunga mipaka, tuchukue tahadhari. Hatuwezi kuacha kufanya kazi kwa sababu serikali ni ya kazi. Hatimaye baadaye waliofunga mipaka wamepata shida, waliofungia watu wao ndani wamepigwa na njaa. Ni aibu kwa dunia. Baadaye tena wanarudi kwenye msimamo wa Rais Magufuli. Kwa kipindi hichi Rais Magufuli ndiye ameongoza dunia mapambano dhidi ya corona. Lazima tumpongeze. Lakini wakaenda mbali zaidi, wakasema kwa sababu sasa hivi mtikisiko wa kiuchumi, mnaonaje mikopo tuwakopeshe? Rais Magufuli akasema hapana, kutukopesha sisi haitotusaidia kwa sababu bado kuna madeni mengine, tulimbikize ya nini? Toeni nafuu, tusameheni. Kama masiara watu walifikiri labda tunatania, hatimaye IMF na World Bank wakakubali. Juzi mmeona msamaha wa deni lile, dola za Kimarekani milioni 14.3. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo lazima tumpongeze Rais Magufuli.
Na mimi niseme katika dhamira yake ya dhati ya kutetea uchumi wa taifa letu, katika dhamira yake kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika, anafanya kazi katika eneo lake ili tuzalishe. Juzi mmeshuhudia ile ndoto, ile dhamira ya Tanzania kuelekea taifa la uchumi wa kati inaelekea kukamilika. Tumeingia 10 bora katika nchi bora Afrika zinazoimarika uchumi wake na kukua kwa kasi. Tuseme nini? Sisi Umoja wa Vijana tunasema hivi, tuko bega kwa bega na Rais Magufuli, na tunawaomba Watanzania wote, vita hii mlioianzisha kwenye mitandao ya kijamii ya kuyasema mazuri ya Rais Magufuli, ya kumpongeza, kumuunga mkono, kufanya kazi na kupuuza chokochoko zote ambazo zinaletwa na baadhi ya watu hawana dhamira njema na taifa letu, endeleeni. Sisi Umoja wa Vijana tunayaona, tuko pamoja na ninyi wananchi wa taifa letu. Hakika lazima tukubaliane, taifa lolote linalotaka kusimama lazima liwe na watu wanaofanya kazi. Tulimhitaji Rais Magufuli katika kipindi hichi, na hakika Mwenyezi Mungu hakukosea kutupa Rais Magufuli. Ndugu zangu waandishi wa habari wote mnafahamu Rais Magufuli ni mtumishi wa wote, ni mtu ambaye anapenda haki, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu anayekataa dhuluma. Juzi mlishuhudia mkuu wa mkoa wa Mbeya akisambaza clip pale, lakini baada ya Rais Magufuli kusikia malalamiko ya wananchi, kama ninyi TANROADS hamjakamilisha zoezi lenu, hamjawafidia hao, wapeni ardhi yao. Ni rais anayesikiliza mtu mmoja mmoja, anasikiliza kikundi cha watu, lakini mtu ambaye anajali sana wanyonge, anatatua shida za watu papo kwa papo. Tunafahamu pamoja na kwamba serikali ni ya Chama cha Mapinduzi inawafanyia mema wa Tanzania, wako watu ambao wamekesha usiku na mchana kuzitafsiri zile kazi na kuziweka kwenye sanaa. Tunawapongeza sana ndugu zetu wasanii waliotoka hadharani katika kipindi hichi, walioenda mbele zaidi na kuyatangaza mafanikio ya serikali, na hatimaye dunia ikajua kwamba katika taifa la Tanzania yupo kiongozi mzalendo, kiongozi mwenye uchungu na nchi yake, ambaye usiku na mchana anapambana kuwaletea mafanikio wananchi wake. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Tunawapongeza ndugu zetu wasanii wote, wasanii wa nyimbo, maigizo, waliofanya kazi kubwa sana ya kuyatangaza mafanikio chini ya awamu ya tano. Tunawapongeza sana, msichoke, endeleeni na kazi. Tunawapongeza wanahabari ambao wamefanya kazi kubwa sana kwa kipindi chote kuendelea kuyatangaza mafanikio ya serikali na hawakuchoka. Tunawasihi sana ndugu zetu, muendelee na kazi. Tunajua kazi ni ngumu, inahitaji wakati mwingine kujitoa, lakini tunaamini kabisa kwamba katika hili mmefanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu ilimhitaji rais, sio mfano wa rais, na hakika kwa Rais Magufuli tumempata rais. Ndugu zangu wa Tanzania, katika nafasi ya urais tumempata mtu ambaye ni Rais Magufuli, na hatukukosea, na ndio maana leo hii tunaona haya yaliyofanyika. Tutembee kifua mbele, tunaye rais hodari, mchapa kazi, mtu wa kazi, mtu mwenye hofu ya Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuoni sababu ya kuto kumuunga mkono, tuendelee kuchapa kazi. Ndugu zangu wa Tanzania na wana CCM wote kwa ujumla, nchi nzima, huu ni mwaka wa uchaguzi 2020, na mimi niseme wazi kabisa, sisi kama Umoja wa Vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna mgombea urais mwingine tunayemuunga mkono ambaye tuko nyuma yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kama wako watu ambao wanataka kuigiza au kufanya mzaha, wanaruhusiwa. Kuna vyama vingi vinahitaji marais wako, kuna chama cha waogeleaji, nendeni huko mkawe, lakini hamwezi kuwa na sifa za kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamhitaji mtu wa kazi, tunamhitaji mtu mwenye uthubutu, mtu mwenye maono ya kulivusha taifa, na si mwingine ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Katika hili tumesema wazi na watu wote wasikie. Tunaelewa kumekuwa kuna maoni mbalimbali huko mtaani, wanafunzi wa vyuo Machinga, mama ntilie, wavuvi, bodaboda, wachimbaji wadogo wadogo pamoja na wananchi moja moja walionufaika na uongozi wake, na wao wameshasema wazi kabisa mpaka wakatamani kwenda mbali zaidi, aendelee tu. Lakini tunasema kwa sababu ya katiba yetu lazima tufanye uchaguzi. Lakini sisi kama umoja wa vijana tunamuunga mkono Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Hao wengine wenye mizaha wanafikiri taifa hili ni kama kuongoza familia, wakatafute kazi nyingine za kufanya. Hawana sifa hizo. Ndugu zangu waandishi wa habari, hatumsemi tu Rais Magufuli kwa sababu tu tunapenda kusema, hapana. Ni kwa sababu ni mtu wa kazi, huduma muhimu za kijamii kama nilivyosema hapo awali, mtetezi wa rasilimali, pamoja na kazi kubwa na ngumu ambayo ameifanya. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niseme tu kwamba ni kweli hata katika chama chetu kinaongozwa kwa demokrasia, lakini ni muhimu watu wakakumbuka demokrasia lazima iendane na dhamira. Usitake kitu tu kwa sababu unakitaka. Hapana, dhamira yako ni nini? Unaweza kuthubutu? Unaweza kweli kufanya hicho unachomaanisha? Unaweza kweli kukalia hicho kiti na ukastahili kweli ukastahimili? Kwa mimi niseme tu kwamba ni kweli hiyo ipo, lakini kwa kweli tunawashauri wana CCM wote Tanzania nzima, twende na Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Na sisi vijana tunasema tuko nyuma Mheshimiwa Rais, hatutosita kuyasema haya hadharani, lakini tutakwazika sana endapo tutaona kuna mtu tu anafanya masiara na Swahili, tutakwazika sana. Tumwache rais amalizie kazi aliyoianza. Watanzania wanamhitaji rais kuliko wewe mwenye dhamira yako unavyofikiria. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa pamoja tunasema mtaa umemwelewa Rais Magufuli. Narudia, mtaa umemwelewa Rais Magufuli. Tafsiri yake ni kwamba popote ulipo message imefika. Kila mtu anamuimba Rais Magufuli, sio ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Hii ni kuonyesha dhamira njema na kazi aliyoianzisha, dunia nzima imemwelewa. Mwenyezi Mungu atupe uhai, tuendelee kuyashuhudia haya ambayo tunayashuhudia chini ya Rais Magufuli. Na tuseme tu wazi kwamba hatuoni sababu ya kuzungumza zungumza na wale wengine wale ambao wanauotaota urais kutoka maeneo mengine mengine. Sisi tuseme tu kwamba nchi yetu sisi iko wazi na demokrasia iko wazi, lakini kama unataka kupata aibu ya mwaka, thubutu kushindana na Rais Magufuli. Katiba iko wazi, ni kweli demokrasia. Na mimi niwashauri, wakati mwingine sio dhambi kuunga mkono jitihada na kumwacha tu aendelee, sio dhambi, kulikoni aibu, watapata aibu. Hivi kutoka hadharani na kusema tu kwamba ni kweli safari hii kwa mzigo wa Rais Magufuli walioyafanya tunaona haya, maana kila sababu wanazitoa sasa hivi wametoka kwenye kujenga hoja, wamekuwa walalamikaji. Toka tu hadharani, tukiri wazi, ungana na baadhi ya watu wengine kwa bana, kwa kweli sisi safari tunaona kwamba hatutoshi. Safari hii sisi hatuna mgombea, ila kwa nafasi nyingine wapo, tutapambana, lakini kwa nafasi ya urais tumwacheni tu, ili kusudi wakati mwingine pia tukae kwenye ile position kwamba tukae na huruma za kweli za Watanzania, tukarahisisha uchaguzi, ikawa ni udiwani tu na ubunge basi. Kwenye urais tukasema basi ipita bila kupingwa, ili tumpe heshima anayostahili. Ndugu zangu wa Tanzania, nimeyasema haya ili kusudi mtuelewe dhamira yetu sisi kama vijana wa taifa hili. Tunatambua mchango mkubwa rais aliofanya, tunatambua makubwa ambayo awamu ya tano wamefanya, tunaendelea kuyaishi na kuyaenzi, tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ajue kabisa tuko nyuma yake, tuko sambamba na hatutorudi nyuma. Message hii iende popote pale walipo watu ambao wanafikiri tumelala, niwaambie umoja wa vijana hatujalala, na tunasubiria tu muda ufike, na tunasema safari hii wasubiri waone kipigo watakachokipata.
Sio cha karne hii. Ushindi kwa Rais Magufuli utakuwa kishindo, kwa sababu ni mtu ambaye amestahili, akafanya kazi kubwa, umma umemuelewa, dunia imemuelewa. Sasa sisi tunatembea kifua mbele. Wale ndugu zetu ambao wakati mwingine wanatutania Tanzania wanasema kwa nini tusiwazime bwana, akimaliza mumlete huku. Ruksa kama inaruhusiwa, lakini mimi niseme tu kwamba sisi tuko na Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, niwashukuru sana na niendelee tu kusema kwamba tuendelee kuchapa kazi kwa sababu serikali ni ya kazi. Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uhai, tuendelee kufanya kazi ili kusudi yale mambo mazuri ambayo taifa letu tunayapitia na zile ndoto za baba wa taifa ambazo alikuwa nazo kwa muda mrefu kwamba iko siku moja taifa letu litajitegemea, litakuwa na uchumi imara na litakuwa taifa ambalo watu wake wanaamini kabisa kwamba uhuru wetu haukuwa bahati mbaya, tunalifikia kupitia kazi hii kubwa ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wa serikali yetu. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wote wa Umoja wa Vijana Tanzania nzima ambao usiku na mchana wanaendelea kufanya kazi ili chama chetu kiendelee kutatua kero za watu na shida za watu, kwa sababu chama chetu sisi sio cha mtu, sio cha mfukoni mwa mtu. Chama chetu ni cha wanachama. Hiki chama ni cha watu. Hivyo tuseme tu kwamba waendelee kufanya kazi kwa moyo wa kujitoa na wa kizalendo ili tuendelee kuwaletea Watanzania maendeleo. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.